Halo, habari. Karibu katika sehemu ya 10 ya simulizi yetu nzuri ya Kwa Nini Aliniua Siku ya Harusi Yetu. Basi pale tulipoishia ndipo tunapoendelea. Basi baada ya yule mhudumu pamoja na mlinzi kuona John hawaelewi, wakaamua kwenda kugonga mlango wa Hans ili wamwambie kuwa jamaa alikuwa anamchungulia. Mhudumu aliusogelea mlango na kuugonga. Hofu ilimwingia John, alijua sasa mwisho wake umefika. Mlinzi aligonga mlango wa Hans kwa muda mrefu bila mlango kufunguliwa. Ngo ngo ngo. Samahani mteja, kuna dharura, tunaomba fungua mlango, aliongea mlinzi huku akiendelea kugonga mlango. Anaendelea kugonga, aligonga mlango wa Hansi. Wakati wao wanagonga mlango kule ndani, sasa Hansi akili yake haikuwa pale. Alikuwa amevuta madawa na kulala kama pono. Hansi alikuwa ameathirika na madawa ya kulevya. Mara nyingi usiku baada ya shughuli zake alikuwa anajidunga madawa. Wakati wao wanagonga, yeye alikuwa ameshajidunga madawa yale na kulala fofofo. Ya leo kali dada yangu. Huyu jamaa hataki kufungua mlango. Sasa sijui atakuwa amelala au vipi. Lakini kwa jinsi nilivyogonga, kama angekuwa macho lazima angefungua tu mlango, aliongea mlinzi huku akimsogelea muhudumu. Kwa hiyo tunafanyaje? Huyu kaka anajifanya mjanja. Tumemkuta pale anachungulia, lakini hataki kutoa ushirikiano, na huyu hataki kufungua mlango, au tuwapigie polisi waje? Maana akili yangu inaniambia huyu kijana ni mwizi, na kama sio mwizi lazima atakuwa na tatizo fulani. Hapana dada, msifanye hivyo. Mimi sio mwizi wala sina shida yoyote. Naomba mnisamehe kwa kitendo changu cha kuchungulia pale, aliongea John. Yaani tukusamehe kirahisi hivi? Usumbufu wote uliotufanyia alafu tukusamehe kirahisi rahisi tu? Aliongea mhudumu. Kwani nyinyi mlitaka nifanyeje ili muweze kunisamehe? Toa hela, umetusumbua sana. Njia pekee ya sisi kukusamehe wewe na usumbufu uliotuletea ni wewe kutoa hela. Tupe hela, sisi tutafanya kama akijatokea kitu, aliongea yule mhudumu. Kwa hiyo usumbufu wote huu walioniletea ni kwa sababu ya hela? Yaani kuninyanyasa kote huku ni kwa sababu walikuwa wanataka hela? Da, hii dunia ina mambo ya ajabu sana, aliwaza John huku akiingiza mkono mfukoni. Alitoa shilingi 5,000 akawapa. Ha, wewe una akili kweli? Yaani usumbufu wote uliotuletea unatupa 5,000? Hapana ise. Kama ni shilingi 5,000 kaa na hela yako. Sisi tunawapigia polisi na kuwaeleza kila kitu, aliongea mhudumu. Msifanye hivyo, ngoja niwaongezee kidogo basi, aliongea John huku akijisachi mfukoni. Alijisachi akatoa hela yote aliyokuwa nayo. Kuhesabu ilikuwa imebakia shilingi 23,000. Hela yenyewe mimi sina, iliyobaki ni hii kwa ajili ya nauli, aliongea John. Hizo habari za nauli sisi hazituhusu. Nipe hiyo hela haraka kabla sijaita polisi, aliongea mhudumu yule huku akipeleka mkono kutaka kuchukua ile hela. John akakwepesha. Sasa wewe kwa nini unakwepesha? Hutaki kutupa, si ndio? Halafu nimekumbuka kitu. Wewe sio mtu wa kawaida. Wewe ni jambazi. Wakati unaingia ulikuwa umevaa hijabu hapa. Saa hizi umevaa suruali na t-shirt. Kuna kitu unaficha. Kwa nini ulivaa hijabu kama wewe sio jambazi au mwizi? Aliongea yule mhudumu. Basi maneno yake yalimshtua John. Alifikiri haraka haraka akaona mambo yanaweza kwenda kwa mabaya hapa. Nikizembea hapa hawa jamaa wanaweza kuita polisi. Ngoja niwape tu hii hela, aliongea John, na huku akiwaza tu akaamua kuwakabidhi ile hela yote. Basi mhudumu na mlinzi baada ya kupewa hela waliokuwa wanaitaka wakaondoka na kumwacha John akiingia chumbani kwake. Asubuhi na mapema John alijiandaa ili aweze kuondoka, lakini wakati anafungua mlango ili atoke, mlango wa chumba cha Hans na wenyewe pia ulifunguliwa haraka. John sasa alirudi ndani kujificha, kisha akawa anachungulia nje kumtazama Hans. Basi Hans alifungua mlango na kutoka nje, lakini alikuwa hayupo sawa. Madawa aliyojidunga bado yalikuwa yanamsumbua. Hansi huku akiwa anayumba yumba alielekea kaunta moja kwa moja. John alivyomwona Hansi ameelekea kaunta, haraka sana akawahi kuingia chumbani kwake ili kupekua. Basi kufika mle ndani alikuta sindano na madawa ya kulevya akiwa kitandani. John aliachana na madawa akaanza kupekua kibegi kidogo kilichokuwa pale chini.
Alipekua akakuta bastola moja pamoja na noti za shilingi 10,000 10,000 nyingi. Haraka sana akachukua noti kadhaa na kuziweka mfukoni. Alipekua lile begi kama atakuta chochote kile cha msingi, lakini hakukuta chochote ambacho kingeweza kumsaidia. Akiwa bado anapekua pekua, mlango ulisukumwa haraka sana, akaingia uvunguni mwa kitanda kujificha sasa. Hansi aliingia mle ndani kisha akajidunga tena madawa na kulala kitandani. Ndani ya muda mfupi akawa anakoroma. Ina maana kashalala tena mara hii. Usije ukawa mtego amenitegea ili nitoke uvunguni anikamate, lakini sidhani, haiwezekani, aliwaza John na kuamua kutoka uvunguni. Alitoka uvunguni na kumwangalia Hansi aliyekuwa anakoroma baada ya kujidunga tena madawa. John haraka sana akaelekea mlangoni ili atoke mle ndani, lakini akiwa mlangoni alibadili mawazo. Nikiacha hii nafasi sitapata nafasi nyingine kama hii. Dawa hapa ni kumfanya huyu mshenzi aongee, aliwaza John. Akaamua kuufunga mlango na funguo, kisha akamfuata Hansi aliyekuwa anakoroma. Alichukua shuka akalichana kwanza, kisha akamnyanyua Hansi na kumfunga kwenye kiti kilichokuwa mle ndani, akimfunga miguu na mikono. Kisha akaingia chooni akachukua maji na kuja kummwagia. Mwa! Kwa nini unanimwagia maji? We nani? Aliongea Hansi kilevi. Madawa yalikuwa bado yanamsumbua. Alikuwa anaongea bila hata kufungua macho. Alikuwa anamumunya maneno kutokana na madawa yale. John alipomwona Hansi anaongea bila kujielewa, aliona huu ndio muda sahihi sasa wa yeye kuujua ukweli. Alianza kumuuliza maswali. Hansi, kwa nini ulimuua Sara? Alimuuliza John. Ah, Sara? Sara yupi? Au yule bi harusi? Aliongea Hansi bila kujielewa. John akili yake ikacheza haraka, akaamua kuchukua simu yake ya Hansi na kumrekodi. Ndiyo yule bi harusi. Ah, niliagizwa na bosi nimuue, alijibu. Bosi wako nani? Ah, wewe umjui bosi wangu? Bosi wangu si Daudi. Okay, sawa. Sasa uliwezaje kumuua na kumsingizia mumewe? Ah, mimi mafia. Lile tukio nililifanya kimafia. Kimafia kivipi? Si uniambie? Siku ile mimi nilijichanganya kwa ndugu kama mimi ni ndugu pia. Tukiwa barazani tunakula chakula na kufurahia, nilichukua kisu ambacho yeye alikuwa analia matunda tikiti pale na kwenda nacho chumbani kwao. Kisha nikaingia uvunguni mwa kitanda. John na Sara wakaja, nikawa naangalia miguu. Nilipoona John ameenda chooni, nilitoka haraka nikamchoma kisu Sara, nikamziba mdomo pale pale, akaaga dunia. Sasa kama ulimchoma kisu kwa mikono yako, alama za vidole kwenye kile kisu si zingekuwa za kwako? Ndiyo, zingekuwa za kwangu, ila siku ile ile nilimtuma mtu wetu akaingia ofisi za mpelelezi, akachukua kisu, akambadilishia kisu, akaweka chenye fingerprint za John ambacho ndo alikuwa analia tikiti. Mle chumbani ulitokaje? Baada ya kumchoma kisu nikarudi kujificha tena uvunguni. Yeye alipowafungulia mlango ndugu zake, na mimi nikatoka uvunguni kwa tahadhari kubwa na nikajichanganya nao. Kwa kuwa walikuwa kwenye taharuki kubwa, hakuna aliyenijua. Madawa ya kulevya aliyoyavuta Hansi yalimpumbaza kweli kweli. Yalimfanya aongee kila kitu. Dawa alizolewa ndio hata majasusi wanazitumiaga kwa watuhumiwa ili watoe siri. Kwani kumfanya mtuhumiwa akumbuke kila kitu na aongee bila woga. Hansi aliongea mengi bila kujua mtu anayemwambia ni John. Kwa nini sasa bosi wako aliamua kumuua Sara na kumpakazia kesi John? Sababu mimi siijui. Kazi yangu mimi ni kuua tu. Nikiambiwa niue mtu mimi naua. Baada ya kuona amemuuliza maswali yote ya msingi na kupewa majibu, John aliamua kutoka mle ndani na kuelekea chumbani kwake. Alikuwa amejua mengi, ila jambo moja kubwa alikuwa hajalijua na lilikuwa linamsumbua sana. Jambo hilo ni sababu ya haya yote. Kwa nini Daudi aliamua kufanya haya yote? Alitoka mle chumbani akaenda kaunta na kumwambia yule dada, "Dada, mmenisumbua sana jana usiku kuhusu kwa nini mimi nilikuwa nachungulia kile chumba. Sasa iko hivi, mimi ni afisa usalama wa taifa.
Kwenye kile chumba kuna jambazi ambaye alikuwa anatafutwa muda mrefu. Nimeshamkamata na kumfunga kamba. Mle ndani ana silaha na madawa ya kulevya. Wapigie simu polisi waje kumchukua, aliongea John huku akiondoka. Maneno ya yule ya kuwa yeye ni afisa usalama zilikuwa ni fiksi tu. Basi alifungua mlango wa loji na kutoka nje akiwa yupo ndani ya fensi ya ile loji. Kwa mbele alimwona mtu aliyemshtua na kumfanya atake kukimbia. Haraka sana akarudi ndani. Kitendo cha yeye kurudi ndani haraka vile kilimshtua yule mhudumu. Ha, kaka vipi? Kuna tatizo au? Haraka, halafu polisi uliosema niwapigie nimeshawapigia, wanasema wanafika, aliongea yule dada. John hakumjibu kitu, alipitiliza moja kwa moja mpaka kwenye chumba alicholipia na kuingia. Moja kwa moja alienda kujitupa kitandani na akawa na hema kwa nguvu. Huyu mshenzi amefika saa ngapi huku? Au amesafiri usiku? Mbona kwenye mazungumzo yao na Hansi alisema yuko Songea? Da, ilibaki kidogo anione, aliwaza John. Mtu aliyemuona alikuwa ni Daudi akiwa na vijana wake. Halafu kwa nini sikuvaa hijabu? Mbona naleta mzaha kwenye mambo ya makubwa namna hii? Aliwaza John, kisha akachukua hijabu aliloliweka kwenye kiti na kulivaa. Baada ya kulivaa aliamua kutoka mle ndani. Alitoka mpaka pale kaunta. Kufika kaunta alimkuta Daudi akiwa amekaa kwenye kiti. Kijana wake mwingine alikuwa akiongea na dada wa kaunta pale. Tatizo la Hansi ni madawa yake, na yale madawa mimi nilimpa awe anatumia anapokamata watu ili atoe siri. Sasa yeye anayatumia mwenyewe, aliongea Daudi. John aliwasikiliza kwa muda kidogo, kisha akaamua kutoka nje. Alitembea mpaka nje. Kufika nje alipishana na polisi wakiwa wanaingia pale loji. Hijabu yake ilimsaidia, hakuangalia nyuma, akaendelea mbele na safari. Kuhusu mauaji ya mpenzi wake Sara, kila kitu alikijua. Tatizo lililokuwa linamsumbua sasa ni sababu ya mauaji. Yaani kwa nini Daudi aliamua kufanya vile? Hela alizomuibia Hansi mle ndani zilimsaidia. Akiwa anataka kuondoka aliwaza jambo. Hivi naondoka naenda wapi? Adui yangu yuko hapa. Ni vyema nikakaa mazingira haya ili kujua nini kinaendelea, aliwaza John, kisha akaenda kwenye mgahawa uliokuwa karibu na pale. Basi akiwa kwenye mgahawa alishuhudia Hansi akiwa amekamatwa na polisi na kutolewa nje. Pamoja na kuwa wamemkamata, lakini kazi bado sana, maana watamshtaki tu kwa kutumia madawa kulevya na kumkuta na silaha, aliwaza John. Kisha akatoa simu aliyoichukua kwa Hansi na kusikiliza yale mazungumzo aliyoyarekodi. Kwa upande wa Dani sasa, kichwa kilizidi kuwaka moto. Vitu viwili vilimchanganya Dani. Kimoja ilikuwa ni kifo cha mama yake na cha pili kilikuwa ni yule mzee kumwita yeye mwanangu. Alijaribu kuvuta kumbukumbu za matukio kadhaa ya nyuma. Kila alipokumbuka alipata vithibitisho vingi kuwa marehemu baba yake aliyejinyonga hakuwa baba yake mzazi. Swala hili lilimuumiza kichwa, kichwa kilimuuma kwa kuwa swala hili lilikuwa linatoa vithibitisho wa maneno aliyokuwa anasikia mtaani na yale aliyokuwa anamsikia mama yake akiongea tangu wakati akiwa mdogo. Kwani nini bwana? Wewe unadhani umenioa mimi kuja kukupikia hapa? Hapana bwana, mimi ni mwanamke nahitaji huduma zote za msingi kama ambazo wanawake wenzangu wanazipata. Haiwezekani tukaishi kama dada na kaka tu. Alikumbuka maneno ya mama yake ambayo alikuwa anamwambia marehemu baba yake. Hivi inawezekanaje? Baba niliyemjua siku zote za maisha yangu asiwe baba yangu? Na huyu mzee ni nani? Kama mimi sio mtoto wake, kwa nini aniite mwanangu? Na kwa nini anikatie simu? Kwa nini alikuwa ananihudumia kama mtoto wake kwa kila kitu? Aliwaza nani Dani. Jibu ya yote aliona ni bora ampigie tena yule mzee ambaye anaitwa Mzee Shirima. Basi alibonyeza namba kwenye simu yake kisha akapiga. Simu iliita kwa muda mrefu bila kupokelewa. Alijaribu tena, ilikuwa hivyo hivyo. Kila alipopiga simu iliita bila kupokelewa. Dani alikata tamaa. Akiwa amekata tamaa ya kupiga simu, ujumbe wa maandishi uliingia kwenye simu yake. Aliufungua haraka sana na kuusoma. Uliandikwa hivi: Samahani Dani, nimeshindwa kupokea simu yako. Nimeshindwa kupokea kwa sababu kwa sasa sina kitu cha kukujibu. Nikiwa tayari nitakuja tuongee. Kuhusu msiba wa mama yako nimewapa maelezo polisi waharakishe uchunguzi ili muweze kupewa maiti. Na kuhusu yule kijana ambaye ni mtuhumiwa nimewapa polisi maelezo wafuatilie kwa umakini na wameanza kufuatilia. Pia nimeweka milioni 2 kwenye akaunti yako kwa ajili ya mazishi ya mama yako. Ulisomeka ule ujumbe. Basi turudi kule kwa polisi sasa.
Polisi baada ya kupewa maelezo na Dani kuwa aliyemuua mama yake ni mtu aliyehusika pia kumuua na dada yake, haraka sana wakaanza uchunguzi. Wapelelezi wawili walipelekwa kwenye gereza lilokuwa amefungwa John. Moja kwa moja wakaenda kwa mkuu wa gereza kumhoji. Mkuu wa gereza alikuwa ameshapata taarifa za ujio wa askari kumhoji. Akili yake ilivurugika, akawa haelewi afanye nini. Alitoka ofisini kwake na kwenda kuongea na yule mnyongaji. Aise, tunafanyaje? Mambo yameharibika hapa, aliuliza mkuu wa gereza. Yameharibika kivipi mkuu? Ah, yani hadi saa hizi bado hujui? Ipo hivi, askari wamekuja kutaka kunihoji kuhusu John. John yupi? Kafanya nini huyu John? Usijifanye hujui wewe. John yule mfungwa aliyehukumiwa kunyongwa, alafu wewe ukanishauri tumwachie kwa kuwa anatuletea mikosi. Ah, nimemkumbuka. Aha. Ah, kwani kafanya nini mpaka waje kukuhoji? Au kafanya uhalifu mwingine huko? Ndiyo, nasikia kaua mtu mwingine. Kama ni hivyo kazi ni ngumu. Hili ni balaa mkuu. Tafadhali sana usiseme ni balaa wakati wewe ndio uliyenishawishi tufanye tulichofanya. Naomba unipe ushauri mzuri. Ni vyema tukashauriana hapa kabla sijaenda kuwajibu wale wapelelezi. Unajua nashindwa nikushauri nini? Halafu ujue kama wamekuja wapelelezi ni ngumu kuwadanganya, kwa sababu unapoongea wanajua kama unasema ukweli au uongo. Aa, sasa unashauri nikafanye nini? Nikawaambia ukweli au? Mkuu, acha masiara. Uwaambie ukweli ili iweje? Unajua ukiwaambia ukweli sio tu tutafukuzwa kazi, pia tutafungwa. Sasa kufungwa wakati huu hapana ise. Mimi sipo tayari. Kama utasema ukweli hilo litakuwa la kwako. Sasa unanishauri nikawaambie nini? Aliuliza mkuu wa gereza. Lakini kabla hajajibiwa, sekretari wake alikuja kumuita. Mkuu, kuna wageni hapo, wapo wanakusubiri. Tena wanakusubiri kwa muda mrefu sana. Wanasema wana haraka uende sasa hivi, aliongea yule sekretari. Basi mkuu wa gereza hakuwa na jinsi, akaamua kwenda. Akiwa njiani, mapigo ya moyo yalikuwa yanamwenda kasi kupita maelezo. Alienda moja kwa moja mpaka ofisini kwake. Wale askari wapelelezi waliingia na kutaka kuanza kumhoji. Mkuu wa gereza hofu ikamjaa na akawa anatetemeka kupita maelezo. Mkuu, vipi? Mbona una joto sana? Halafu wewe unatetemeka hivyo? Aliuliza Chacha ambaye ni mpelelezi. Basi naomba tuishie hapa kwa leo. Karibu katika sehemu nyingine inayofuatia ya simulizi yetu nzuri ili tuweze kujua ni nini kitaendelea baada ya hapo. Na kama ni mara yako ya kwanza kuangalia video zetu, na kukumbusha usisahau kubonyeza sehemu ilipoandikwa subscribe katika simu yako, na kisha itatokea kengele pale. Bonyeza na hiyo kengele. Hiyo itakuwezesha wewe kupata notification pindi tutakapoleta video mpya. Asante kwa kuwa nasi mpaka mwisho. Kwa heri.